Mambo vipi? Mimi naitwa John Kimble aka Kim. Kama kawaida, hii ni maswali tata aka swali tata. Na swali tata letu la leo ni hivi: ukiwa umetoka, kwa mfano wewe umeoa na una mtoto mmoja, umetoka bafuni na mama mkwe wako amekuja kukutembelea. Ile umetoka bafuni, mwanao katoka shule, anakuja na kupokea, baba baba baba, mmeshazoea kucheza, unamrusha rusha, ile katika kumrusha taulo limeshuka. Kipi utakachoanza kudaka? Utadaka mtoto au utadaka taulo kwanza? Twende tukapige story na washikaji afu tujue wao wanawaza nini, wanataka nini na watatuambia nini. Usitoke.
Usiache kufuatilia YouTube channel ya John Kimble TZ ili kuendelea kupata vipindi bora kabisa. Swali Tata itakuwa ikikujia hapa hapa kwenye YouTube channel ya John Kimble TZ. Itakuwa ikipatikana kila Jumatatu. Ni hapa hapa John Kimble TZ.
Bana, mambo vipi?
Ase safi blaza, mambo ni aje?
Poa poa. Sijui unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Juma Muhammad.
Bwana Juma Muhammad. Bwana, swali letu umelisikia.
Yes.
Wewe utaanza kudaka nini? Utaanza kudaka mtoto au utadaka taulo?
Da, kwa mimi pale cha kudaka kwa mara ya kwanza nitadaka mtoto kwa sababu hata kwa mama mkwe mwenyewe si, kwa huku chini siwezi awe, kwa sababu sioni kwa mama mkwe vigeni ni vipi kwa huku chini, na siwezi kuacha mtoto juu kule niwahi mama mkwe kwamba aje aone huku vitu.
Kwa hiyo utamdaka taratibu, unamshusha,
Taratibu namshusha mtoto, nachukua taulo langu, siongei chochote mimi najikataa.
Umetisha. Umetisha. Kaka, mambo vipi?
Ah, poa tu kwema.
Kwema. Unaitwa brother nani?
Naitwa Brother Salum.
Brother?
Salum, Salum, Salum.
Brother Salum. Brother Salum, bana, swali langu wewe umelisikia. Utamdaka nani? Utamdaka mtoto au utalidaka taulo?
Ah, mimi nitadaka taulo ili niende heshima kwa mama.
Say what?
Ndio maoni yangu niona kwa ajili ni mstiri mamangu mkwe.
Maana akiona pale anaweza kaanza kuwaza mambo mengine.
Ataenda atarudi nyumbani kwao, ataona niliamua kumfanyia vitendo kama vile ambapo mimi sikutarajia nifanye hivyo. Kwa hiyo ili kumuokoa nitoke kwenye hilo janga inabidi mimi nidake taulo tu.
Au anaweza kaa anaishi nalo.
Ah, kwamba hii nyumba sio nzuri.
Hakika, maana hakika. Umetisha mwanangu, umetisha. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje mjomba?
Poa poa. Sijui unaitwa nani mwanangu?
Eli Mzozo.
Eli Mzozo. Bwana Eli Mzozo, wewe nikikwambia swali letu kwanza umelisikia. Tusizunguke zunguke. Wewe bana una mke, una mtoto mmoja na mama mkwe kaja kukutembelea, umetoka bafuni ile, unacheza cheza na mtoto, umemrusha rusha, mara taulo limeshuka. Mtoto yuko juu, unaanza kudaka nini? Utamdaka mtoto ndo mshushe chini au utamwacha mtoto utadaka taulo?
Bwana, mbona kama iko kipengele hichi?
Chekesha chekesha, hilo ndo swali tata.
Maana mama mkwe yupo. Mtoto anataka kudondoka. Na mtoto huyo wangapi?
Mtoto wa kwanza ndo una mtoto huyo mmoja babu.
Bwana, swali gumu sana.
Ndo sasa ndo naambia ni kwa sababu hii ni situation ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote yule.
Sema bora hapo wataalamu wanakuambia, wahenga wanakuambia bora lawama kuliko fedheha.
Kwa unafanyaje?
Mimi bora nimdake mtoto, bora taulo liondoke tu.
Mbele ya mama mkwe au sio?
Mtoto tena huyu, si ndio hivyo napasuka tairi hizi chini. Da, napasuka mjomba.
Kwa bora udake tu mtoto, unamshusha taratibu, unachukua taulo lako, unaondoka.
Mambo mengine yanazungumzika, yatatulia tu.
Umetisha wala. Umetisha sana. Shukrani sana bro. Poa poa. Usitoke, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye YouTube channel ya John Kimble TZ. Aye, umetisha. Umetisha. Umetisha.
Usiache kufuatilia YouTube channel ya John Kimble TZ ili kuendelea kupata vipindi bora kabisa. Swali Tata itakuwa ikikujia hapa hapa kwenye YouTube channel ya John Kimble TZ. Itakuwa ikipatikana kila Jumatatu. Ni hapa hapa John Kimble TZ.
Usitoke.